Pili, kwa jinsi ambavyo nimechoka, nataka nikifanikiwa kutoka hapa, naomba uitishe kama ka sherehe kadogo. Nataka nizungumze na kila mtu. Nimechoka Papa Pili. Papa Pili, nataka nizungumze na kila mtu. Katika haya maisha mimi nimekosea watu wengi, na hao watu wote inabidi wanisikie. Sijawahi kuwa mama mzuri wala mke mzuri kwako, lakini najua labda Mungu anataka nisahishe makosa yangu. Papa Pili, nimekuwa nikiumwa kwa muda mrefu, lakini hichi kinachoniuma leo, Papa Pili, kimebonyeza sehemu ambayo inanisikiliza uchungu sana. Papa Pili, tafadhali naomba unisaidie kuitisha iko kikao cha watu. Nataka nizungumze na watu wote ambao wamewahi kukaa kwenye ile nyumba.
Mke wangu, mbona unazungumza kama unataka kufa? Sikiliza nikwambie, kufa hautokufa, hapa tutatoka na utatoka vizuri. Kama unataka kuzungumza nao hakuna shida. Unajua kabisa mimi mume wako huwa napenda amani, nitawaita uweze kuzungumza nao, lakini mke wangu, ni lazima uniambie ni kitu gani hicho ambacho unataka kuzungumza nao, nisije nikawaita baadaye mambo yakaja yakaharibika, ukaja ukaharibu. Unajua namna gani ambavyo umekuwa na hasira. Sitaki kusema sana kuhusiana na hilo, lakini wewe unajua zaidi. Na mke wangu, ninachotaka ni kwamba utambue cha msingi sasa hivi ni haya matibabu yako ambayo unapatiwa hapa na sio vinginevyo. Kwenye masuala ya kupona, utapona na utaendelea vizuri kabisa, na hakuna kitu chochote ambacho kitakupata kibaya. Na kuhakikishia tena, nitapambana kufa na kupona ili uweze kuendelea vizuri.
Papa Pili, hata simba anaachaga kunguruma pindi anapoingiwa na marasi mwilini. Papa Pili, najua tu unasema hivyo, yaani wewe unatamani hata sasa hivi ungekuwa ni daktari ungenipiga sindano la kichwa nife, kwa sababu nimekuwa nikitenda vitendo vya kikatili sana. Hata pale nyumbani kila wakati nimekuwa nikiwanyanyasa watu, kuanzia kwenye chakula, kwenye kulala na hata vitu vingine, bila kujali ama kujua kwamba hivi vitu vyote vinapita, ni vitu tu vya kupita. Hakuna kitu hata kimoja leo hii ikitokea nimekufa kitaingia na mimi katika gereza, katika jeneza. Nimeshasema tena ni gereza kama naenda kufungwa. Papa Pili, naomba tu nisaidie kuwaita hao watu. Hayo mambo mengine wala hata usijali mume wangu, sijawahi kuongea na wewe namna hii. Tambua kwamba nahitaji msaada wako. Naomba na wewe unisamehe.
Basi sawa, maadamu umesema mwenyewe kwamba unataka kuzungumza nao, mimi sina shaka. Nitaitisha kama ka function kidogo na nitawaweka wote. Sasa sijui una listi ya watu ambao ungependa waje ama ni watu wote ambao wamepita katika ile nyumba. Mke wangu, uliokwisha yatenda tayari umekwisha yatenda, hakuna kitu ambacho kitabadilika. Tayari umeshafanya makosa ambayo hukutakiwa kuyafanya, na kama ni watoto wa watu walipita katika mikono yako, umeona namna gani ambavyo ulivyowanyanyasa na kuwatesa, ukilinganisha tena, ukijumuisha na hawa wake wa watoto wako, hukuwatendea vizuri kabisa. Kama umeona kwa moyo wako kuomba msamaha ni kitu cha maana na kimetoka ndani ya moyo wako, mimi nikupongeze sana. Hiyo ni hatua ya kwanza.
Rosi, nimekukosea sana. Unajua mwanzoni nilimwamini Chiku, nikajua kwamba Chiku ndo atakuja kuwa mke wa mtoto wangu. Nilidhani wewe ni mtu ambaye ulikuwa unataka tu pesa kutoka kwa mtoto wangu, na hivi nilisikia tena unafanya biashara, nikajua kabisa umemdanganya mtoto wangu. Ndio maana ukaamua kufanya biashara na kupambana huku na kule ili uchukue pesa zake ukajenge kwenu ukatumie kwenu. Lakini sikujua kwamba wewe ndo mke sahihi wa Sebastian. Naona aibu hata mwanangu kukuangalia kwa sababu dunia yote iliyoniangukia. Kama usingekuja nilivyokuwa naumwa, ni nani ambaye angenisaidia? Kulikuwa hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kunisaidia. Hata Chiku niliyemwamini alikuwa tayari nife na hawezi kunisaidia. Lakini kwa upendo uliokuwa nao ulikuja na kunikomboa na kunisaidia. Nashukuru.
Mama, wewe ni mama yake Sebastian na utabaki kuwa mama yake Sebastian. Mama, mimi siwezi kupambana na wewe eti kwa sababu labda nataka nichukue pesa za Sebastian. Mimi na Sebastian ni mke na mume. Ni lazima tupambane na hii hali ya maisha kabla hatujawaleta watoto wetu katika hii dunia. Mama, nikwambie tu, mimi sijawahi kukuchukia hata mara moja, na nilikuheshimu kama mama yake Sebastian. Hata mimi pia kuna mahali ambapo nilifanya makosa, kwa sababu kuna wakati ulikuwa unanizidi na naamua kukujibu. Mama, naomba unisamee. Tena unisamee sana. Nimekosa mama yangu. Najua sio sahihi kwa mimi kuweza kukujibu hapa na pale. Ningeweza hata nikafunga mdomo wangu. Hayo yote yakapita, yasitokee. Lakini nilishindwa. Lakini Rosie, kama nisingekuanza, ungewezaje kuweza kunijibu? Ina maana umenijibu kwa sababu na mimi nilikuanza, nilikujibu maneno mabaya. Nakuomba mwanangu nisamee. Katika moyo wako nisamee. Nilijua ni wapi ambapo nimekosea. Ilibaki kidogo tu nife. Chiku aliniangalia, alitaka nife na alinitolea maneno machafu. Nilijua ni mtoto wa rafiki yangu ambaye nilikuwa namlipa deni lake ambalo alinisaidia yeye kuweza kunipatia ada nikamsomesha Sebastian. Na nilimwambia Sebastian akija kuendelea na maisha yake, akiwa mtu mzima atamuoa Chiku. Sebastian aliponiambia kwamba ameleta mke, nilishindwa kuvumilia. Na ndipo nilipoamua mimi nije niharibu ili huyu Chiku aweze kuingia, lakini kumbe alikuwa ni nyoka mwenye sumu kali. Mama, yaliyopita tayari yamepita, tugange yajayo. Mama, huna haja ya kujilaumu eti kwa sababu ya kile ambacho kimetokea. Chiku tu ni mtu ambaye ana roho mbaya. Hata kama ndio ana chuki kiasi gani, umetokea umeumwa, unashindwa kumsaidia mtu ambaye unamuona anaumwa, yani ameumwa kabisa. Na nimeshamfukuza tayari. Nimemwambia aondoke. Kama ni hizo pesa mama unadaiwa, utaenda kulipa. Niko tayari hata kutoa katika duka langu ukalipe. Hauna haja ya kuweza kutaka kuanza kumlipa mtu kwa maisha ya mtu. Kwa sababu mama, hayo ni maisha ya Sebastian ulikuwa unaweka rehani. Mama, ulikuwa unamjuaje Chiku? Yawezekana ndio unamjua akiwa mdogo, lakini mtu mzima ulikuwa unamjua. Lakini ndio ameshapita. Tuachane na hayo mama. Kikubwa ni kwamba unaendelea vizuri, malaria imeshuka na sukari imeshuka. Bas, hicho. Mjomba, ufike salama katika safari yako. Na hapa ni nyumbani kwako. Muda na wakati wowote utakapotaka kuja kusalimia, utatukuta mjomba. Mjomba, najua ulikuwa hutaki kwenda kijijini, lakini mwenyewe katika moyo wako umeamua kwamba unataka kwenda. Mjomba wangu, tafadhali nakuomba usiende tena ukamtia presha shangazi. Nenda kashikane mikono na shangazi muweze kuendeleza kile nilichowapatia. Na kama mkifikia sehemu mkaona kwamba kuna sehemu mnakwama, mtoto wenu niko hapa. Mjomba, najua umebaki wewe, mama yangu hayupo, lakini siwezi kukusahau mjomba wangu, kwa sababu licha ya yale tu mabaya yako, pia una mazuri yako mengi tu na ya kukumbukwa. Nitakukumbuka sana mjomba wangu, lakini ni muda wa wewe kulea familia yako.
Hadija mama, Hadija mama, usijali. Wacha mimi niende nikapambane tena huko kijijini. Yawezekana maisha yakaenda vizuri. Unajua Hadija, kweli nimekaa nikawaza usiku na mchana. Kila wakati huku mjini naona sasa mambo yangu hayaendi. Naona tu ni vitu vya hapa na pale, mimi mwenyewe hata sivielewi. Kwa hiyo Hadija, nimeamua kukuacha. Yawezekana na wewe ukapata mpenzi. Siku ukiolewa, nitakuja kuchukua mahari yako. Hadija, mama yako nadhani alikuwa anapenda sana uwe na furaha. Natumai utakuwa na furaha. Na mwanangu, usituchoke. Tutakapopata shida muda na wakati wote, mimi na shangazi yako tutakuwepo hapa mama. Nashukuru kwa kila kitu.
Nashukuru kwa hata hizi pesa ulizonipatia. Nitakukumbuka sana na vile vyakula vya mjini.
Yaani ni mjomba linachekesha. Yaani badala niseme litakumbuka kitu kingine linaanza kukumbuka vyakula. Yaani ni mjomba bwana. Eti mjomba anaondoka. Lakini hata mimi nitamkumbuka mjomba. Mjomba alikuwa anakujaga hapa ananipigia kelele, ananipigia kelele mjomba. Sasa hivi sasa si nitakufa na njaa mimi. Si nitakufa na njaa. Ina maana sasa nani atanipigia kelele za kupika? Unajua ukiwepo na kamtu hata kana kusumbua, kana kukumbusha mambo ya kupika na we unakulamo. Sasa hivi sasa si nitakonda. Oh mjomba, unaondoka lakini nitakukumbuka mjomba, nitakukumbuka sana. Yaani ningelijua mjomba ameshafanya maamuzi yake ya kwenda kijijini. Hey, mjomba ningetunga hata ushairi, hata utenzi mjomba wa kukuaga. Lakini ukuniambia mjomba, ufike salama mjomba. Siwezi kutoka hapa nikakuaga na mdosi yuko hapa naongea na wewe, itakuwa sio tabia nzuri. Lakini ndani ya moyo nimekuaga.